Asante sana mwenyekiti. Nimesimama hapa kwa heshima kusema ya kuwa nina support hii motion. Mwenyekiti, unajua kuna watu wengi sana kwa hii bunge lakini Mheshimiwa Spika, lakini spika si Kiswahili, ndio sababu ninasema mwenyekiti. Ningeomba kwa vile tunaongea juu ya East Africa ya kuwa tuende benchmarking Tanzania ili tujifunze Kiswahili, kwa sababu watu wengi wanapenda tu kwenda benchmarking mbali, lakini kama tunataka uhusiano nzuri kati ya Kenya, Uganda na Tanzania, inahitaji tuende karibu Tanzania kwa vile wanaelewa Kiswahili kutufanya nini? Kutushinda. Na kwa hivyo Mheshimiwa Spika, kila mara tukileta hoja hapa ya Kiswahili, ingawa Kiswahili si mdomo changu, lakini lazima nijaribu ili mimi pia wakati nitakuwa nikitoka hapa nitakuwa expert ya Kiswahili. Kuna wengine hapa wanacheka cheka vile, lakini hao hata kusema tu hawawezi. Mimi naweza. Kama Honorable Rosa Buyu niliona tu mimi hata ndio nimem-encourage, alikuwa tayari amehepa anaenda, lakini namu-encourage kama tunataka vile nimesikia akisema nataka power. Huwezi pata power kama hujui Kiswahili. Kwanza jifunze Kiswahili. Sasa ukienda kila mahali hapa Kenya, kuna mahali watu hawaongei Kiingereza mingi, wanaona kama hiyo ni kuwasumbua, wanaongea tu Kiswahili. Na sio tu hapa, kwa vile sasa tunaongea maneno ya East African Community, na kama tuna vile nimesema, najua Tanzania ndio iko juu sana, alafu inafuata na Kenya, alafu at least tunashinda Uganda. Najua hiyo kabisa tunawashinda. Au wanafikiri Kiswahili ni lugha ya majambazi, lakini ni lugha ya kama watu kama sisi tulienda shule wakati ni Kiingereza tu tulikuwa tunafundishwa. Sikufanya na French na Spanish. Kwa hivyo mi naongea Spanish kama sahii nimetoka Mexico nasema hola, como estás, muy bien. Lakini Kiswahili ni shida kidogo, lakini najifunza. Na hapo mbeleni nasikia sasa watu wanajitokeza wanasema nataka kuwa president, kuja hapa uongee Kiswahili. Mimi ikifika next year ndio sasa nitadeclare pia mimi nataka president kama nimejua Kiswahili. Mkiniona nimenyamaza ni Kiswahili ndio inanisumbua. Asante mwenye spika. Mheshimiwa Spika.
Kwa wakati huu mtoa hoja atahitimisha hoja. Oh, bado iko interest mnataka.